Hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Shukran sana na asante sana. Jumapili ya leo tumetoka kutazama nyimbo mchanganyiko kabla ya mwimbaji wetu siku hii ya leo, licha ya kwamba matangazo tayari yameshatangazwa na karibu wote wanafahamu tuko na nani. Na leo ni Juni 19, Jumapili 2022. Mimi naitwa Alois Nyanda, tuko hapa mpaka saa 3 kamili. Nitakuwa na sehemu mbili. Kwanza nitakuwa na mwimbaji wetu, baadaye tutazungumza mada ya leo, faida ya kusamehe. Tutajikita hapo kutazama faida ya kusamehe. Naweza kutuma maoni yako nami nitafanyia kazi. Tuko pote Facebook, YouTube kwa jina la Amka na Tumsifu Mungu, vile vile pia Habari Star TV. Hii ni Amka na Tumsifu Mungu, tuko hapa na leo niko na mmoja kati ya waimbaji ambao sasa wamekuwa wakongwe, naweza nikasema wamejaribu kusimama kwa muda mrefu kidogo, na tumeona tangu wameanza ile trend yake haijashuka. Sasa sijajua, tutajaribu kuona kama ndio upako wenyewe au ni kipaji kimezidi zaidi au nini. Tumeona wapo watu wanakaa miaka miwili wanaondoka, na wengine wanaenda kuwa wachungaji, wengine wanaamua kuanzisha biashara, wanaachana na hii, wengine wanatoka kwenye nyimbo za dini sasa wanaenda za kidunia. Lakini naona ameamua yeye kukaa hapo kwa muda mrefu sana, ameshirikishwa. Ukiongea na waimbaji wengine wanamuona kama mtu adimu sana hivi, kushirikishwa sana, sauti yake ni kama anailinda kwa nguvu hivi, kwamba hataki sijui izagae muda wote, lakini amejaribu kuzungumzwa na kufanyiwa interview kwenye vituo mbalimbali. Kaelezea mara nyingi sana historia yake na amejaribu kuonyesha namna aliingiaje katika hatua hizi za uimbaji. Huyu ni Ambwene Mwasongwe ambaye tuko naye hapa asubuhi ya leo katika Amka na Tumsifu Mungu. Karibu sana.
Naam. Asante sana.
Nakushukuru sana. Ni heshima kuja hapa.
Asante, nashukuru pia. Naam.
Ni karibu sana Mwanza. Najua Mwanza umekuja sana.
Ya, kabisa.
Umekuja kuja sana. Nimeona unakuja kuja, lakini kuja Mwanza na kuhojiwa na mimi ni kitu kingine.
Yaani kwa kweli.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni kweli ni adimu mtaani, ni adimu kwenye kushirikishwa.
Ah,
Naona hata unavyoshirikishwa ni kwa utaratibu sana, sio mara zote.
ah, ah,
Ni kwa sababu gani? Sio mtu uliyezagaa sana sana kwa wengine wengine, isipokuwa wewe tu umezagaa sana.
kwa, ya, ya. Sasa kidogo kwangu kulijibu gumu kwa sababu ukisema ni adimu, mi muda wote niko available kwangu mwenyewe. Kwa hiyo siko adimu, lakini nimeshiriki sana. Nimeshiriki ila inaweza isiwe kwa kiwango kile, lakini nashukuru Mungu kwa zile kolabo chache ambazo nimeshiriki zinaenda vizuri.
Hicho.
Fanya Dr. Piano, nimefanya na Boaz Duncan nafikiri, ambayo ndio imetoka muda sio mrefu, fanya na Walter Chilambo na wengine wengi. Kwa hiyo Nipo napatikana.
Ninaona hata uliojaribu kuwashirikisha
Yeah.
wana utulivu fulani katika uimbaji, wana utulivu kuanzia kwenye mapigo, kuanzia kwenye hata tone zao.
No. No. Mm. Mm.
Sio watu wanya huwezi kuwafananisha na sio kama aina ya kina Rose Muhando hivi.
Mm.
Ni nini ndio unachozingatia zaidi?
Hapana, kwa sababu mimi ndio nimeshirikishwa, kumbuka hilo kwanza, na anayekushirikisha wakati mwingine anajaribu kuangalia wimbo, huyu mtu anaweza kafiti kwenye eneo lipi. Kwa hiyo bahati nzuri waimbaji wote ambao wamenishirikisha walizingatia wenyewe hilo, na hata ilipokuja kwangu kama proposal nikaona hii ni aina ya mziki wangu, kwa sababu kwenye mziki kuna vipengele vingi. Kuna watu wanaenda spidi kama ulivyosema Rose Muhando, kuna taratibu, kuna hivyo kama sisi. Kwa hiyo unapoona umefiti eneo unaenda, ukiona uliwezi basi unaomba msamaha, maisha yanaenda.
Ishatokea hiyo kwa maana kwamba huyu kwa mapigo haya nakushukuru sana.
Yeah. Imeshatokea mara kadhaa, mtu anakuja na wimbo anataka kushirikisha, lakini unaona kabisa hii sio staili ambayo hata mimi nakuwa comfortable nayo. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha kile ambacho unaona hauko comfortable nacho kukifanya. Kwa hiyo basi unaipisha au unatoa maoni yako, hebu shirikisha labda mtu fulani ambaye anaweza akafiti vizuri. Kwa hiyo ni vitu vipo kwenye ulimwengu wetu wa music.
Ukisikiliza nyimbo unazojaribu kuimba ni kama zina masimulizi, hadithi fulani hivi.
Mm. Yeah.
Ni maisha uliopitia sasa mwenyewe exactly kabisa, au ni mzuri tu wa kusimulia? Good storyteller, eh? Yaani mtu mzuri sana wa kusimulia. Maana ukisikiliza hivi, binafsi nikiwa na stress hivi nasikiliza nyimbo zako kwa sababu unajaribu kuona hadithi.
Mm. Mm.
Kwa mfano ile wimbo wa Msuri wa Misuli ya Imani, namna ukisikiliza unaona ni hadithi inagusa maisha ya watu, alafu pia hata wewe unaimba unaona kabisa kwamba huyu au ana tatizo hili huyu.
Mm. Misuli ya imani. Mm. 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 Mm.
Ni nini hiyo?
Hapana. Karibu stori zote tunaita shuhuda sasa kwa kanisani. Kwanza zote ni true story, lakini ni shuhuda za watu wengine. Mimi labda ni wimbo nilioimba ule kuaminiwa na Mungu, nimesimulia namna gani niliokoka, namna gani maisha na malezi ya nyumbani yalivyokuwa. Lakini ni visa vya watu wengine ambavyo mwenyewe nilipovipata vilinigusa moyo. Kwanza ni visa vya ajabu kidogo, kwa sababu unapopata habari ya mtu amepata msiba wa watoto watano, watoto saba, sijui watano, sita, ngapi kwa siku moja, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo unajaribu kuvaa viatu vyake, unajaribu kuconnect na story yake, alafu unaiangalia jamii yako, watu wangapi wanapitia vitu kama hivi. Mwingine kafiwa na mtoto mmoja, mwingine wawili, mwingine ndugu aliyemtegemea, na hakunaga msiba unaozoeleka. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kisa cha huyu mtu ambaye amepitia kubwa zaidi, ninaweza kumbe nikamsaidia hata yule aliyepitia ambalo linaonekana dogo, japokuwa hakunaga dogo. Kwa hiyo ni swala la kuconnect na story na namna gani imekugusa. Kwa najaribu kuieleza vile vile kwa uzito ambavyo imenigusa. Na nashukuru Mungu zimekuwa zikisaidia watu wengi. Naam.
Nimeona mfano watu wanaotoka huko Mbeya huko ni wazuri sana kuandika hadithi hizi.
Naam. Mm.
Kina Bahati Bukuku, Ni mtindo, ni watu wanaabudu sana, matatizo ni mengi sana, ushuhuda ni mwingi sana.
Mm.
Ni nini kinasababisha kikubwa? Ukiangalia huku wengine, mfano huku kanda yetu huku unaona watu wanaimba, wanaimba, wanachukua maandiko hivi, wanaimba, wanachanganya, lakini nyinyi mnaanza kusema story.
Mm. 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 Naam.
Nimeona karibu waimbaji asilimia kubwa sana wa kutoka Mbeya wanajaribu kusimulia hadithi fulani.
Wengi, yeah. Mm. Mm.
Binafsi nataka kujua, na pengine kuna watu wanataka kujua usiri wake unakuwa katika nini?
Mm. Naam. Nafikiri ni moja ya mbinu ambayo hata Yesu aliitumia, kwa sababu unajua tunaishi kwenye dunia ambayo kwa mfano maandiko tunadili na maandiko ya miaka 2000 kwenda nyuma huko mpaka 6000, si ndio? Mazingira na visa vyao vilikuwa viko tofauti, lakini neno la Mungu liko pale pale pale.
Pale.
Kama hivyo ndivyo sasa hivi tuko kwenye jamii ina stress, ina Inapitia vitu vingi vigumu. Wakati mwingine unaweza ukaiambia jamii kwa lugha ya kipindi kile isielewe. Sasa ni kama tulipata kwa ufunuo kwamba okay, watu wanaelewa sana kwa mifano. Na ni mfano gani nitakayotumia? Ni mifano yetu sisi wenyewe inayotuzunguka, matukio yanayotokea hapa, ambayo nataka kuzungumza labda kwa habari ya upendo ambao umesemwa kwenye Biblia mara nyingi. Upendo unavumilia yote, hauhesabu mabaya. Sasa nitauletaje kwako ili uweze kunielewa? Lakini nakumbuka kwenye jamii yangu kuna visa vya watu ambao wamewahi kukutana na matukio magumu ya kiupendo ambayo yangeweza kuwa changamoto. Basi nachukua ile ushuhuda wa yule mtu tena aliyeshinda, sio aliyeshindwa, na connect na Biblia inachokisema. Nikilileta kwako ni rahisi sana kuelewa kwa sababu ni kitu kipo, kinaishi na kiko kwenye uhalisia. Nafikiri hii sasa watu ambao basi tumepewa ufunuo,
Ufunuo, mbinu, umenifurahisha umetumia neno ndio mbinu zenyewe.
mbinu, ili waweze watu kutuelewa kwa urahisi zaidi.
Ndio upekee wenyewe.
Naam.
Nimejaribu kuona umefanya interview nyingi kiasi ambazo ulikuwa ukienda watu wanakuambia wakati mwingine tuimbie bana, tuimbie bana, unaimba.
Naam.
Lakini kwa marafiki zangu ambao niko nao kwenye simu yangu, asilimia kubwa ya wanao ikifika Jumapili wakiweka status wanaweka nyimbo ambayo uliimba ukiwa live studio, Misuli ya Imani.
Okay. Naam.
Unakubaliana na mimi ndio wimbo ambao pengine unapendwa zaidi? Unapendwa zaidi au uligundua nini? Naona watu wanauposti sana, vipande vipande, wanachukua vipande sana.
Okay.
Kwa kweli niwe mkweli, tangu nimekufahamu ninaona ndio wimbo unaopostiwa sana kwenye status za watu, kwenye ukisikiza kwenye magari, ukienda nyumbani, watu wakiwa na hata wakati mwingine ukikuta watu katika huzuni wanaweka wanasikiliza.
Okay.
Umegundua hicho kitu kwamba ndo wanaupenda zaidi? Na kwa nini unadhani wanaupenda sana? Au sisi tunautazama tofauti?
Okay, hapa napata na takwimu kwako. Kuna nyimbo ambazo zinapendwa, lakini mimi kwangu binafsi naamini kweli kwamba wimbo mojawapo ni Misuli ya Imani, lakini ninachokijua ni kwamba kuna kila baada ya majira fulani huwa mambo yanabadilika.
Au hujawahi kuuelewa wewe?
Kwa mfano nikikwambia Misuli ya Imani ilifanya vizuri, lakini kuna wimbo unaitwa Ombi Langu. Hata kwenye takwimu za platforms zangu umekaa juu muda mrefu sana ukifuatiwa na Misuli ya Imani, lakini kuna wimbo unaitwa Tumekubalika, ule tulikula mtama kwa maji.
Inafanya vizuri zaidi.
Kuna wimbo kama Tangulia Mbele. Kwa hiyo kila wimbo unapendwa kutokana na kwa engo gani. Kuna matukio yakipita. Kwa mfano kuna tukio liliwahi kutokea la sijui kama unakumbuka, yule binti ambaye alikuwa anaenda, wazazi walikuwa wanaenda kumwangalia shuleni, alafu wakapata ajali, nafikiri mafuriko, walijaribu kuvuka wakafariki.
Kule wale
Kipindi kile tena nakumbuka Star TV mpaka kwenye taarifa ya habari kikachomekwa kipindi cha Misuli ya Imani. Hiyo miezi karibu 6 Misuli ya Imani ulikuwa ndio uko juu, kwa sababu nafikiri watu walikuwa bado ile story wanajaribu kuconnect nayo na ikaenda hivyo.
Huko juu Bado ina
Lakini kuna wakati kuna matukio yanatokea kwenye nchi yetu pia unakuta Tumekubalika umekuja juu. Kwa hiyo ni sehemu ya kukusanya maoni na takwimu, na nyingine nimezipata kwako, kwa hiyo nashukuru.
Una enjoy. Karibu sana Mwanza bwana. Mwanza, kwa nini Mwanza tena?
Asante sana.
Najua mna mkutano hapa.
Yeah, Mwanza mimi nikija huwa najiona kama niko nyumbani kwa sababu pia nimezaliwa mitaa ya huku, ijapokuwa ni Shinyanga hapo.
Kweli?
Yeah, mimi nimezaliwa hapo nimeondoka lakini nikiwa bado mdogo, nilikuwa darasa la kwanza.
Kwa nini haujaitwa Maduhu sasa?
Kwa kweli nafikiri ningemaliza mpaka darasa la 7 labda ningekuwa
Ungeitwa Maduhu. Ungeitwa Maduhu, ungeitwa Nyanda.
kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba najisikia vizuri kuwa hapa, lakini nimekuwa na marafiki wachungaji wengi ambao mara nyingi wanapokuwa wakifanya kazi ya Mungu na mikutano mbalimbali wamekuwa wakinishirikisha, na hata hivi niko kwa ajili ya mkutano ambao tunaendelea nao Furahisha, tunamaliza leo, ambao ameandaa Pastor Dani Kulola. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kazi ya Mungu na nashukuru kupitia hiyo nimefika na hapa pia.
Okay. Ni wapi hivi Ambwene hujafika katika kutoa huduma kwa hapa nyumbani?
Tanzania hamna mahali sijafika. Labda wilayani huko ndani, lakini kwa mikoa, kwa sababu huu mwaka mimi ni mwaka wa 20 tangu nimeanza kuimba.
Wilayani, lakini kwa maana katika center mijiji.
Kwa hiyo ninakuwa na wastani wa kuzunguka karibu mikoa yote kwa mwaka. Ni mara chache sana mwaka unaweza ukapita nikawa nimepelea labda sijaenda mikoa miwili au mitatu, lakini asilimia kubwa ni mikoa yote. Kwa hiyo kote nimefika.
Miaka 20 umewezaje kusurvive? Kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza sana. Umewezaje kwa kweli kutoshuka, kutopanda sana, ume maintain. Yani ni tangu ume maintain. Yani ni mtu ambaye hujashuka lakini umeweza ku maintain. Unafanyaje? Ni hit hizo?
Ya, kuna mambo makubwa mawili kwa mtu yeyote kumaintain. Sasa nitaanza na la kwetu kwa terminology zetu za kanisani. Sisi kuna neno tunatumia sana kwamba ni neema. Kwa sababu kila mtu anayeingia kwenye hii kazi kuna kiwango cha neema au nguvu ambayo Mungu anampa. Na akimpa hiyo, maana yake anayehusika kuisababisha ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtu kama mtu, kwa upande wa wajibu wangu ni kwamba ni lazima nijifunze hiyo neema inanitaka kufanya nini, alafu mimi nidumu kwenye hiyo neema ili niendelee kwenda mbele zaidi. Lakini la pili sasa hapo hapo ambalo ni wajibu wa kwangu ni nidhamu pia na kuelewa nini unachokifanya. Namna gani unavyo behave kwenye hiyo nafasi. Nini unachotakiwa kusema, nini ambacho hutakiwi kusema, wapi unatakiwa kwenda, wapi ambapo hutakiwi kwenda. Hivi vitu ukivichanganya pamoja, nidhamu pamoja na neema, kwa vyovyote vile utadumu.
Vinadumu.
Utadumu kwa sababu tunaamini mpango wa Mungu kwa mtu yeyote akimweka mahali sio kushuka chini. Ni ama awe pale na awe anaenda juu. Kwa sababu tunahama imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu.
Ulishawahi kufanya album ambayo ili swali inabidi ujijibu mwenyewe. Yaani ulishawahi kufanya album ambayo ulivyoimaliza ukaipotezea kabisa?
Yeah.
Yaani kila ukijaribu kuisikiliza unaona unahitaji
Naona bado.
kwa miaka 20.
Sijawahi kupotezea album wala sijawahi kupotezea wimbo. Isipokuwa kuna vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa vinanipa shida. Kwa mfano, nilipokuwa nikitoa albamu ya Majaribu ni Mtaji, nilikuwa vitu vingi sivifahamu. Kwa hiyo hata producer aliyefanya ile albamu alizingatia nyimbo mbili tu. Alipoona Majaribu ni Mtaji umesound vizuri na wimbo fulani wa Kilugha umesound vizuri, nyingine hakufanya juhudi sana na zenyewe ziwe vizuri.
Nzuri.
Kwa hiyo kazi ikatoka. Mimi niliyekuwa nafahamu uzito wa nyimbo, nilikuwa naona kabisa kuna nyimbo kule ndani zipo ambazo hata zilipotoka mtaani hazikuhiti sana. Lakini nilikuwa naamini kuna nyimbo nzuri kuliko hata Majaribu ni Mtaji. Kwa hiyo mpaka hapo maana yake kuna tatizo la kiufundi kwenye masuala ya studio. Lakini kwa ninayefahamu nilikuwa najua kabisa kuna kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ninapokuja albamu ya pili pia tatizo kama hilo linatokea kwa sababu ya michakato. Mimi nimetunga, unaenda ku program music, anayefanya music anaweza akafanya kitu kikabadilika, unaenda studio kurekodi, kitu kinabadilika mpaka kinafika kwa walaji au watumiaji kimeshachakachuliwa. Kwa hiyo inaweza kukufanya ukaitupa kweli. Lakini kwa sababu nilikuwa naamini kitu kilichoko ndani ambacho Mungu amenipa ni sahihi, sijawahi kuwa disappointed na wimbo wowote. Kwa hiyo nilikuwa naziachia hivyo hivyo.
Kwa uzoefu huo sasa hivi wa miaka 20, si unafahamu angalau mapigo haya ni ya ovyo, haya mapigo haya ni menyewe, na unaweza kumwambia producer sasa kwamba hiki hakitakiwi, hiki na kwa maana yake unaweza ukaenda umetunga wimbo lakini ukaenda kabisa na unachotaka.
Naam. Yeah, kwa sasa nafahamu. Yeah. Na ndio maana utagundua unapoziangalia hizi kazi kutokana na inavyotoka kunakuwa na mabadiliko makubwa kuanzia kwenye music na kila kitu, hata quality ya production yenyewe inakuwa iko tofauti, kwa sababu angalau sasa nina ile nguvu ya kusema kwamba hiki hapana, hiki kiende, hiki kifanyike hivi, hiki kifanyike hivi kwa ajili ya maboresho.
Inakuwa tofauti.
Lakini pia wakati huu kwa miaka 20 wengine huwa hawaelewi kinachosema. Unaweza kukuta wimbo ule ule ambao inawezekana hata hukuwahi kuupenda, nikiuimba live unakuja kugundua kumbe wimbo ni zaidi ya vile nilivyowahi kuusikia. Kwa hiyo linakuwa sio tatizo la wimbo ama la mtu anayeimba, Isipokuwa mikono mingi, kazi zetu zinapita kwenye mikono mingi.
Ina. Mtu mmoja ananikumbusha hapa, anasema bana, haina mtu mwingine ambaye Ambwene hawezi kushirikiana naye ni Boni Mwaitege. Kuonyesha labda yale mapigo yale. Sio kwa maana ya ubaya, kwa maana ya mapigo yale.
Mapigo. Huyu ana utani. Unaweza ukashirikiana na mtu yeyote tu, lakini yani unaona kabisa kwa nini yani kuruka zile step za Mwaitege
Kwa Nini?
inabidi ujipange.
Za Mwaitege ile bana anaweza kaamua sasa, hii movie.
Yeah. Ni sawa na yeye Mwaitege umlete kwangu afu aimbe kama mimi. Huwa tunataniana of course. Anaweza huwa ananiambia, yani siku nikija kuimba kama wewe, yani sijui itakuwaje. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake, na tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu kila mtu kwenye nafasi yake anafanya vizuri, na kila mtu anafiti kwenye eneo ambalo
Anafanya lina
linamfaa zaidi. Naam.
Na hivi sasa soko la album ni kama wakati mnaanza nadhani ndio ilikuwa lina uhitaji mkubwa sana.
Naam.
Wakati ule album watu walikuwa unaona hata makampuni ya kusambaza yalikuwepo na ulikuwa mnaona mnaenda mnauza mnafanyaje wakati ule.
Yalikuwepo.
Ni kama jambo lilopitwa na wakati sasa, au sasa mnafanya album kwa maana ya kuweka tu record yenu vizuri sana. Watu wana mwitikio huo kwenye album au wana mwitikio wa kuchanganya zile hit za mimi nataka za Ambwene bwana, hii tu na hii na hii, sio album kwa maana album.
Yani watu bado wana uhitaji. Yani tungekuwa tunafanya ni biashara, maana yake wateja bado wapo, ila soko ndilo limeondoka. Na labda nianzie mbali kidogo. Wakati tunaanza, kwa mfano wakati mimi naanza 2002 kuja huku, kulikuwa na watu wamewekeza kwenye music work, au ambao tunawaita wasambazaji. Waliweka fedha zao, waliweka mitaji yao na wakaanzisha mfumo wa album ambao ulienda vizuri na ulitusaidia. Lakini nilipofika kuanzia 2010 kuja huku mbele, wakaamua kuondoka kwenye hiyo biashara baada ya mabadiliko makubwa ya teknolojia. Tunatoka analog tumeingia kwenye digitali. Hapo ndipo shida ilipoanza.
Kuanzia
Lakini uhitaji wa watu bado upo, bado watu wanataka albamu zetu, lakini hata ukiruhusu maswali hapa unaweza ukashangaa mtu anataka nyimbo za Mwaitege, anataka za Rose, anataka za Ambwene, anataka za Bukuku, lakini atazipata wapi? Mwisho wa siku tunalazimisha waje huku kwenye hizi mitandao, kwa sababu ndio iko. Lakini haja ya album bado ipo, na ndio maana hata waimbaji wanaendelea kutoa album, wanafanya live recordings zinakuwa kwenye album, isipokuwa sasa miundombinu ya kuwafikia watu ndio iliyovurugika.
Ndio dunia imekuwa ngumu sana.
Lakini ikitokea hata kuna mtu anataka kuwekeza tena, anaweza kawekeza kwenye soko hili la sasa hivi na akatengeneza mifumo, akaweka miundombinu yake ili awe link kati ya wanaozalisha na wale wanaopokea kule kama watumiaji.
Kwa sasa hivi lakini pia kwa mazingira hayo hata wewe hauoni hamu ya kufanya album.
Albamu nafanya. Nafanya. Kwa mfano kama mimi nimeachia sasa hivi albamu ya audio ambayo nimeweka kwenye flash kwa sababu ndio kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo na release YouTube, na release na kwenye flash. Sasa tunapata changamoto kidogo. Mfumo huu wa kutumia mitandao ya kijamii ni ngumu sana kuupload albamu nzima kwenye mtandao.
Kwenye mtandao.
Unalazimika uachie moja moja. Ukiachia moja moja, kuna uwezekano Ambwene akawa na nyimbo 12 kwa mwaka mpya kwa mwaka mzima, ambapo kwa album ningeweza kuziachia Januari alafu Julai nikatoa albamu nyingine kwa sababu nazitoa pamoja.
Nyingine.
Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Mimi nilipoona hilo nikaweka nyimbo kwenye flash zote, tena nikachanganya kuanzia albamu ya kwanza mpaka ya mwisho. Alafu zile mpya sasa ndio na release mmoja mmoja kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu natamani niwahudumie watu kwa muda huo na nitoe huo mzigo ufike, sababu bado nina nyimbo nyingi ambazo hawajazisikia nyingine. Kwa lazima niende kwa kasi hiyo ili nitimize malengo yangu.
Okay.
Naam.
Anasema naomba Ambwene aimbe wimbo wa Tangulia Mbele Nami Nitabarikiwa. Naitwa David kutoka Bukoba, Kagera. Huyu anasema Mungu akubariki sana sana Ambwene Mwasongwe. Naitwa Lightness kutoka Mbezi. Anasema habari za asubuhi kaka Nyanda, naitwa Peter Chimile, naishi Buhongwa, naomba unisaidie namba. Haya, huyu anasema kaka za uzima, Ambwene yupo vizuri sana, napenda wimbo wake wa nakumbuka mama mmoja alifiwa na watoto wake. Ndio hiyo misuli ya imani.
Misuli ya imani. Yeah.
Mwingine anasema nikimsikiliza huwa nachanganyikiwa, utulivu, hata mapigo huwa yana utulivu, hafu wakati wa huzuni anatia faraja sana. Mungu ambariki, amwongoze na ampe nguvu zaidi. Haya, mwingine anasema mwacheni Mungu aitwe Mungu, maana uimbaji wa Ambwene angekuwepo Sedekia pangekuwa na raha zaidi, ila Mungu katuachia pacha wake ambaye ni Ambwene. Barikiwa sana. Mwingine anasema okay, anasema Kaka Nyanda, habari za asubuhi, kwa jina naitwa Amani Mabijili kutoka Dodoma, mwambie aimbe kidogo wimbo wa ombi langu. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, ni mimi ni George wa Kiluvya. Anasema mdogo, namkubali sana kaka Ambwene kwa kazi zako, hakika Mungu ni mwema kwa kukupa kipawa hicho. Mwingine anasema ulichomwambia ni ukweli mtupu, misuli ya imani hata mimi leo tu nimeweka kwenye simu yangu. Mungu akubariki Ambwene. Nataka kujua kwa nini alizaliwa Shinyanga na akaenda Mbeya. Huo ni usaliti, arudi nyumbani mara moja. Watu wanataka urudi. Anasema
Sasa nyumbani ni Mbeya, huku ilikuwa
yeye anakutaka sasa ni nyumbani. Tayari umeshasema mwenyewe, watu wameshakupa nyumbani.
kwa kweli mimi ndugu yao.
Anasema naitwa Angel Nyagawa, ni shabiki mkubwa wa Ambwene. Anasema kusifu na kuwapa, naomba kaka Ambwene huu wimbo. Okay? Anasema kuna wapa wanyofu wa moyo. Haya, mwingine anasema naitwa Kalisi Ambwene, namkubali sana. Anasema nilikuwa nataka kwenda kanisani, nimeacha kidogo mpaka mtakapomaliza na Ambwene ili niweze kumsikia, namkubali sana. Ningekuwa Mwanza ningesogea hapo studio angalau nimshike mkono, ana kitu cha ziada huyo kaka. Haya, naitwa Bruno Fungo kutoka Mbeya, naomba mchungaji wimbo wa mzee wa siku. Haya, mwingine anasema Ambwene ni miongoni mwa waimbaji bora wa Injili. Haya, mwingine anasema naitwa Daniel Tobias kutoka Dar es Salaam, tunaomba kibao kimoja aimbe hapo. Ambwene abarikiwe na Mungu kwa kazi zako, Mungu azidi kukuinua. Naitwa Mariam kutoka Iringa. Anasema niko Zanzibar, nimeweka sauti hadi juu, atakaye nuna anune, Ambwene na mkubali. Haya, Riziki Lisulile kutoka Pwaga, na upenda wimbo wa Ambwene. Haya, hajautaja. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Daniel kutoka Kahama, huwa nabarikiwa sana na uimbaji wa Ambwene. Anasema nampenda kaka Ambwene na kujifunza kutoka kwake. Bwana Mungu ambariki. Anaitwa Benadetta wa Musoma. Anasema nampenda sana hata mkimhoji siku nzima, maana jamaa kwanza hata anavyoongea kama hataki, lakini ndo amemaliza. Kwa hiyo ni mpole
Sijui.
kiasili le. Wanakuambiaje watu?
Unajua muonekano.
Mkimya, mpole,
Mimi wasiamini upole huko kwenye muonekano. Muonekano ni maumbile tu.
maumbile.
Sasa ukinikanyaga kidole nitakavyo react basi ndio utajua huyu mpole ama sio.
Ndio utajua. Ndio utajua. Okay, anasema nampenda sana Ambwene, napenda sana wimbo wake wa ni Mungu wa Maagano. Anasema ninaimba sana, nipo katika kipindi kigumu, lakini nimekuwa na uimba sana, naomba atupe wote, maana ni kipande kidogo. Naitwa Morin kutoka Songea. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Kika kutoka Chamazi Mbagala. Kila nikisikia nyimbo ya tulikotoka ni mbali huwa nalia sana, kwa sababu inagusa maisha yangu na familia yangu. Mungu akubariki kaka Ambwene katika utumishi wako. Anasema naitwa Lili, niko Zanzibar, nabarikiwa sana na nyimbo za Ambwene. Mungu aendelee kumbariki, amina. Anasema naitwa Amos, naomba wimbo wa jiji lile, nipo Singida Mkalamu. Mwingine anasema tumemundia kundi siku akithubutu kupita mitaa yetu hata chomoka. Maana yake tafute walinzi, utaondoka, utaimba album zote.
Watanikaba hapa mpaka ziishe.
Nampenda sana huyo kaka, ni mpole jamani. Mungu akubariki Ambwene. Anaitwa Anna Mdem. Mungu akubariki sana Ambwene. Naitwa Mushi kutoka Machame, Moshi, Kilimanjaro. Anasema Bwana asifiwe, nabarikiwa sana na Ambwene. Naomba aimbe wimbo wa nakumbuka nilipokuwa mdogo, naupenda sana. Naitwa Agnes.
Misuli ya Imani ndio wimbo ambao asiondoke studio bila kuuimba. Naitwa Obadia Babu, niko Muleba, jamaa yuko vizuri. Naitwa Nuhu Daniel, natoka Nyasaka, namkubali sana kaka Ambwene, Mungu azidi kuinua. Anasema naitwa Jennifer, kwa kweli kaka Ambwene ninakupenda sana. Wimbo wa tumekubalika na Mungu, kwa kweli Mungu akubariki sana jamani. Mwingine anasema aliwahi kuimba kwenye mkutano mmoja Dar es Salaam, aliliza watu, huyo kaka pia atubu. Yaani uliliza watu, maana yake dhambi.
Kwa hiyo
Uliimba watu wakaanza kulia. Kwa hiyo mimi nataka kusikiliza wimbo wako mmoja, Makulige yuko tayari huko, lakini watu wameomba sana, wameomba sana. Sasa sijui akapela, sasa sijui ujichagulie upi.
nataka kapela. Basi utakachochagua ni wewe.
Mimi sasa kwa sababu niko affected na misuli ya imani, nitakuambia uniimbie huo.
Okay. Maanake ndio uliochagua.
Karibu.
Kama unadhani la kwako zito, basi sasa jifunze kwa wenzako, maana wewe kuguswa tu na tatizo unanung'unika mwaka mzima. Waweza kudhani kwamba unaumwa, kumbe hujaona wagonjwa. Ukishawaona wagonjwa wenyewe, unaweza kupona bila dawa. Niendelee? No.
Nitakwenda kusikiliza kibao kimoja kisha tutarejea hapa, na leo tutakuwa tunazungumza katika mada kuu ya leo, ile faida ya kusamehe, umuhimu wa watu kusamehe, faida yake. Sasa ukisamehe unapata nini? Niko na Ambwene Mwasongwe, mwimbaji wetu wiki hii. Ukienda unaweza ukawa nadhani unaumwa, alafu ukaenda ukamwona mgonjwa mwenyewe ukasema kumbe mimi bana, unapona.
Mgonjwa zaidi unapona. Naambia niruhusuni.
Tarejea hapa muda sio mrefu sana. Asante sana Suleimani, tuko hapa na Ambwene Mwasongwe, tuko naye hapa mwimbaji wetu siku ya leo, na mmoja kati ya wimbo ambao kwanza nilikuwa namuuliza hapa off air hapa, akawa anajaribu kunidokeza namna ambavyo pia mimi nakubaliana ni shida kuitoa kwenye masikio ya watu. Pamoja na haya, inawezekana nilikuwa nakuuliza, na kwa faida ya watazamaji inaweza kawa wanaweza wakawa wanatamani kujua pia nilichokuuliza. Nilikuwa nakwambia ukifika katika mikutano hivi, kwa ukongwe, kwa album, kwa nyimbo nyingi ulizonazo, selection inakuwaje? Yaani ugumu wa kuchagua hivi leo niimbe nini, leo nifanyeje? Au unapitisha karatasi kwa wananchi, mnasemaje bwana?
Una study audience tu kwamba hao watu watakuwa wanataka nini, na ukiangalia sura za watu unaweza ukajua kabisa hapa nisipoimba wimbo fulani sitaeleweka. Kwa hiyo angalau sasa, kwa sababu ya ukongwe na heshima ile, basi waongoza ibada anakupa nyimbo mbili. Kwa ukiwa nazo za kwako nyingine mpya, basi una balance, unapiga mpya kwamba kuwaonyesha kwamba kuna kitu kingine kizuri, alafu baadaye una balance unapiga na kwa hiyo unakuta umeweka mizania vizuri, lakini nyimbo zikishaingia ndani ya mioyo ya watu ni ngumu sana kuwabadilisha wakati mwingine. Kwa hiyo inabidi uende nao vile vile, kwa sababu ndio kitu kinachowahudumia na kuwafariji.
Nimeona nyinyi ndio watu ambao pengine sijui kama utakubaliana na mimi au kama takwimu zangu hazitakuwa sahihi. Nadhani nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili, hasa nyinyi mnao imba kwa hadithi, ndio mliofanya mapinduzi makubwa sana ya muda. Mara kwanza muda ulikuwa limited, yani wimbo lazima uende dakika moja, dakika mbili, lakini nyinyi sasa mna na hatimaye TV zimeweza kuruhusu. Mara kwanza ulikuwa nyimbo ndefu sana hiyo, hebu rudi huko bana, tuletee fupi kidogo.
Nyimbo ndefu wapiga.
Sasa hivi hata kama mna dakika 5 mmefanya mapinduzi sana.
Tano tano zenyewe chache. Kwa mfano ukiangalia, unajua wimbo wa story. Unataka kusimulia story kwenye wimbo ambayo mwenye story amekusimulia masaa 4. Sasa una select vitu muhimu uviweke pamoja Tena ikiwezekana vikae kwenye vesi moja, afu vesi mbili uzitumie kufafanua nini unachotaka kufundisha. Sasa yani ukienda hata dakika 7, kwa mfano wastani wa nyimbo zangu na setup yote ninavyofanya, mara nyingi hasa wimbo wa story dakika 7. 7 hapo kwenda 8 kasoro, kwa sababu ya ukubwa wa story. Namna gani nitachagua vitu muhimu mpaka mtu anielewe nini ninachokiimba. La sivyo tungekuwa tunaamua kuimba nani, basi wakushangaa wimbo dakika 50.
Lakini wakati unajaribu mara kwanza ziliwasumbua hizi. Walikuwa zinakuwa rejected, yani TV bana.
Sasa ni ngumu sana kureject kwa sababu ya unakuta hata kwenye TV kwenyewe kuna mtu huo wimbo unamgusa na angetamani asikilize mpaka mwisho. Nini kilitokea sasa? Umeimba, amefiwa, baada ya hapo. Kwa hiyo mtu anakuwa interested. Wakati mwingine anaweza hata asigundue kwamba hizi nyimbo ni dakika 7.
Kabisa.
Kwa sababu swala sio time, ni content. Nini kile ambacho kiko ndani ya wimbo. Ni sawa na mahubiri. Kuna muumini anaweza kaenda kanisani, mhubiri akahubiri dakika 20 afu yeye akaona kama amehubiri masaa 2. Alafu mwingine anaona masaa 2 anaona kama zimehubiriwa dakika 10, kutokana na namna gani mtu anaguswa na kile kilicho ndani ya wimbo. Kwa hiyo hata media naamini ni hivyo hivyo. Mwanzoni kweli mtu akija akaangalia, wimbo dakika ngapi? 7, lakini akianza kusikiliza anauacha. Ila mwanzoni ilikuwa shida.
Na maswali yangu ya mwisho kwako machache.
Naam.
Wachungaji wanafika wakati wana staff. Na sio kwamba hawamtumikii Mungu.
Yeah.
Na sio kustafu kwao kwamba wamemkana Mungu.
Yeah.
Ila wanastafu. Waimbaji.
Bye bye.
Maana huwa nasikia mimi mpaka kaburini bana. Wachungaji wana staff, wapo wana staff, tunaona.
Oh, kila kazi ina nature yake. Sasa kama maandiko tu yanatuambia huko mbinguni tukifika, yani huduma nyingine zote zitakuwa kama zime nani, itakuwa ni kuimba na kusifu. Sasa unastafu, unastafia wapi? Kwa lazima, kwa sababu mimi naamini hata wakistafu bado wanapenda kuimba na wanaimba. Kwa sisi waimbaji hii kazi ukishaanza labda tu ikushinde, lakini kustafu hakunaga kustafu. Iwe unaishi ama uje uwe umekufa. Yani ni non stop. Kwa hiyo
Okay. Umewahi haya ni maswali muhimu sana ambayo nitamani niyafahamu. Umewahi kujikatia tamaa wakati fulani kwamba basi imetosha, nimeshahudumu imetosha, kwa sababu labda ya matatizo haya, majaribu haya, naona kama imetosha?
Sasa mimi labda nijisifie kidogo, nahisi katika watu wabishi na mimi nimo. Sijawahi kujikatia tamaa, japokuwa najua kuna wakati changamoto zinakuwepo. Lakini kuna kitu ambacho nilijifunza tangu naanza kufanya kazi nikiwa mdogo, ya kuelewa kwamba hakuna changamoto kubwa kuliko mimi mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ungeniuliza changamoto gani unazozipitia, ningekwambia changamoto yangu mimi ni mimi mwenyewe, kwa sababu huwa naamini kama mimi Ambwene nimekutana na jambo lolote, kitakachonifanya kushinda ama kushindwa bado ni mimi mwenyewe, kwa sababu kwenye kile ambacho mimi naweza nikashindwa, kuna mtu kitu hicho hicho ni binadamu kama mimi, ana maisha kama ya kwangu, anakishinda.
Mwenyewe.
Kwa kumbe shida ni mimi mwenyewe. Sasa nikishajua hilo, nawekeza kwangu kuhakikisha na ulinda moyo wangu kuliko vyote nivilindavyo, kwa sababu ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo nikishafika hapo sina haja ya kukata tamaa kwenye jambo lolote wala kujikatia tamaa. Kwa hiyo najikubali na naamini kikikwama leo, kesho kitafanikiwa.
Kesho kitakuwa.
Naam.
Mimi ni kushukuru sana kwa kushiriki hapa na tunakutakia kila laheri, na inawezekana kuna mtu akawa anafikiria kuna ugumu sana kukupata kwenye huduma zako.
Asante sana.
Kwa hilo naomba ufafanue. Labda upatikanaji wako ni rahisi sana au mgumu sana, au tu tunaandika barua ngapi ili tukubalie kuja kushiriki katika makongamano ya dini na nini.
Yeah. Ya, upatikanaji wangu ni rahisi sana. Na kama utaniruhusu niko lazima nitoe hata mawasiliano.
Hakuna mashaka.
Tuna namba zetu za huduma na mawasiliano. Mtu akitaka kunipata anaweza akanipata kwa 0767 61 99 31. 0767 61 99 31. Na nina namba nyingine kama hiyo ya Tigo, lakini yenyewe 0713 Lakini napatikana Instagram kwa Ambwene Mwasongwe _official. Nina page yangu Facebook Ambwene Mwasongwe page. Ukienda una like hapo utakutana vitu vizuri, na hata nyimbo hizi wakati mwingine tunazifafanua huko.
Unaweza kupana.
Hayo ndio mawasiliano nafikiri, kwa sehemu kubwa.
Kwa sehemu kubwa.
Ukipata namba umenipata WhatsApp na kwingine. Lakini YouTube pia nipo kwa Ambwene Obadiah Mwasongwe, kwa hiyo inaongezeka neno Obadia.
Obadia.
Kwa hiyo maeneo yote hayo ukiamua kunipata niko na niko active muda karibu wote.
Okay.
Naam.
Mimi nakushukuru sana. Asante sana, nakutakia kila laheri.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Anaitwa Ambwene Mwasongwe, tumezungumza naye, tumejaribu kufafanua. Hatukutaka sana, kuna watu walikuwa wanataka kujua alitoka wapi, alifanya. Sasa hiyo ameisema sana. Leo tulikuwa tunataka kumsikia upande mwingine wa namna ambavyo amehudumu hii kwa zaidi sasa miaka 20 si haba. Ni wale wakongwe, muda mchache tu tunaanza kuwaita malejendari hawa, kwa sababu ndio wakongwe, wamekaa muda mrefu. Kama nilivyosema, moja sifa kubwa alionayo ni kuweza kuwa na ile standard ya muda mrefu, miaka 20 hujawahi kuanguka kabisa. Ukitoa ni hit, ukitoa wimbo unakubalika, ukitoa wimbo unakubalika. Nadhani nje ya kipawa, nadhani ni neema pia ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, amebarikiwa katika eneo hilo. Najua kila mtu Mungu kampa fungu lake, kwa hiyo naye ndo kapewa huko kuhakikisha basi anatuhubiri ama anatusaidia kupitia njia za uimbaji. Mimi naitwa Alois Nyanda, muda sio mrefu hapa tutarejea hapa, na leo tutajadili kuhusu umuhimu ule wa kusamehe. Sijui Mwasongwe unasamehe?
Sana.
Unasamehe?
Sana.
Ila matukio unasamehe yote au inategemeana?
Yote kabisa.
Kweli?
Ya, kwa sababu usiposamehe mwingine ni kwamba umeamua kuto kujisamehe wewe mwenyewe. Ya, kwa hiyo kama unajipenda vizuri, na mimi huwa najipenda.
Unasamehe.
Yaani kabla sijakutamkia nimekusamehe lazima nijisamehe mimi. Uwe umeniumiza au niwe nimekosea mwenyewe, lazima nijisamehe. Kwa hiyo msamaha sio swala la kusamehe mwingine, ni swala la kujisamehe wewe mwenyewe kwa faida yako. Na ukishaelewa hii, hakuna kosa ambalo ni kubwa la kukushinda kusamehe.
Mwenyewe. Kusamehe. Kusamehe wanasema, nilikuwa nasikia mwanasiasa mmoja yeye anasema watu dhaifu hawasamehi.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo wanaosamehe ni watu imara tu.
Na wasiojipenda.
Nitarejea muda sio mrefu sana. Mimi naitwa Alois Nyanda.